Karibu katika stori ya Jiwe Gizani leo hii, na leo bwana tunakwenda kuzungumzia kuhusu swala zima la tabia ya kuwa na imani potofu. Kuna watu leo hii hawawezi kufanya jambo lolote ama kutenda chochote kile pasipo kupata ushauri kutoka kwa watu ambao wana imani za kishirikina. Yaani anapoambiwa kwamba ukifanya hiki na hiki utatajirika, basi hicho ndicho ambacho atakifanya. Ama anapoambiwa kwamba mtu fulani katika familia yako ndiyo mbaya wako, basi hilo ataliweka akilini na atamchukia ama kufanya kitu chochote kibaya kwake yeye. Sasa twende kwenye stori ya Bi Kujua na Bwana Kujua, leo wapo pamoja, tukajue kimewakuta kipi, alafu na sisi tukajifunza kupitia wao. Siku moja Bi Kujua na Bwana Kujua walikuwa wameenda kutembelea nyumbani kwa mama yao, na walipofika pale walikuta kuna ugomvi unaendelea. Yaani ugomvi ulikuwa ni kati ya kaka na dada, yani mama wa kina Bi Kujua anagombana na kaka yake ambaye ni mjomba wa kina Bwana Kujua, si ndio eh? Sasa bwana, ule ugomvi ambao ulikuwa unaendelea wao kidogo ilibidi wakae pembeni kusikiliza nini ambacho kinaendelea, lakini maneno ambayo alikuwa anaendelea pale alikuwa akisikika mjomba anasema kwamba hakuna jinsi, yani chini juu, upende usipende, lazima nyumba tuiuze. Lakini mama wa kina Bi Kujua anatamka yeye, mimi ninachotaka nyumba hakuna kuuza. Tukiuza nyumba leo tunaweza tukapata tabu sisi ama tukawapa tabu watoto zetu baadaye. Kwa hiyo nakuomba kakaangu, hakuna kuuza nyumba. Lakini pia kaka ambaye ni mjomba akina Bwana Kujua, yeye anasisitiza, mimi nakwambiaje dada, ni lazima nyumba tuuze. Ushaona bwana eh? Basi mjomba baada ya kumaliza kuongea hayo akaonekana anaondoka kwa hasira sana na kumwacha dada yake akiwa amebaki na watoto zake ambao ni Bwana Kujua na Bi Kujua. Sasa bwana, ikabidi watoto waanze kumuuliza mama yao, mama, si tumesikia maongezi yenu anavyoendelea, ni hakika kwamba tunaona mjomba ana nia mbaya sana kwako na anahitaji kuuza nyumba. Sasa kwa nini mmefikia huko? Mama yeye hakutaka kuongea mengi, alichokisema tu yaacheni tu wanangu, sitaki muongelee chochote kwenye swala hili. Hili ni swala langu mimi na kaka yangu, basi nyinyi nyamazeni kabisa, wala msiingilie ugomvi. Basi kweli bwana Kujua na dada yake Bi Kujua wakawa wamenyamaza, hawakutaka tena kuongelea lile swala. Lakini baada ya kumalizana na mama yao ikabidi wafunge safari sasa kurudi kule ambapo walipotoka, na walipokuwa njiani sasa ikabidi waanze kuyajadili tena yale mambo. Alianza Bi Kujua kumuuliza kaka yake Bwana Kujua, hivi kaka, wewe unavyohisi hili jambo ni jepesi kweli? Na kwa jinsi tunavyojijua sisi Waswahili jinsi tulivyo, kama mjomba yeye anahitaji kuuza nyumba, basi atafanya njia zozote kuhakikisha kwamba anatimiza jambo lake. Sasa wewe unahisi tufanye nini hapa ili kumuokoa mama yetu? Bwana Kujua naye akasema, mimi kiukweli nalifikiria sana hili jambo, lakini nakosa majibu kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kumhepusha mama na haya matatizo. Sasa Bi Kujua akasema, bwana, kama unafikiria lakini hauna majibu, mimi majibu ninayo. Ni majibu gani hayo ambayo Bi Kujua anayo na ana uhakika kwamba anaweza kumnusuru mama yake kwenye matatizo? Ngoja tusikie. Bi Kujua bwana alianza kumwambia kaka yake kwamba unajua kaka, dunia ya sasa imani imekwisha kabisa, si unafahamu eh? Sasa bwana, tukisema sisi tulete masihara kwenye jambo kama hili, tunaweza tukasikia kesho na kesho kutwa mama yetu anakumbwa na hali mbaya sana. Sasa bwana, hapa inabidi tu tuzunguke upande wa pili. Kaka ambaye ni Bwana Kujua ikabidi amuulize tena dada yake, upande wa pili ni upande gani huo dada yangu? Bi Kujua akasema, bwana, hapa moja kwa moja tuwatafute watu ambao wanajua kuhusiana na masuala mazima ya imani za kishirikina, unaelewa eh? Tumtafute mtaalamu mmoja ambaye anaweza kumdhibiti mjomba na kuhakikisha kwamba nyumba haiuzwi, lakini vile vile mama yetu anakuwa sehemu salama kabisa. Sijui unanielewa? Basi Bi Kujua na Bwana Kujua wakakubaliana bwana na kwenda mpaka kwa huyo mganga ambaye anamwamini wao kwamba anaweza kuwasaidia kwenye hilo swala. Na walipofika kule, yule mganga akawapa masharti na kuwaambia kwamba nawapa dawa hapa, na hii dawa bwana inahitajika saa 8 ya usiku mwende makaburini mkaifukie kwenye kaburi mojawapo, na hakikisheni asiwaone mtu yoyote wala kugundua mtu yoyote kwamba mnaenda kufanya hilo tukio. Na wakati mnafanya hilo tukio, basi mtakuwa mnanuiza yale maneno ambayo nyinyi mtakuwa mnahitaji kitu gani kifanyike kwenye maisha yenu. Umeona bwana eh? Basi bwana Kujua na Bi Kujua wakawa wamechukua dawa na kwenda mpaka walipoagizwa huko. Da. Basi walifika na kuanza kunuiza maneno yao, bwana, tunaomba kwa nguvu ya dawa hii tukifika tu tusikie mjomba amefariki.
Tunaomba kwa nguvu ya dawa hii tukifika nyumbani tutusikie mjomba amefariki. Tunaomba kwa nguvu ya dawa hii tukifika nyumbani tutusikie mjomba amefariki. Unaona bwana eh? Labda nikupe siri moja hapa kuhusiana na waganga wa kienyeji. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mganga wa kienyeji na mshirikina, si ndio eh? Unaweza ukawa mshirikina lakini usiwe mganga wa kienyeji, lakini vile vile pia unaweza ukawa mganga wa kienyeji lakini usiwe mshirikina. Unafahamu maana mganga wa kienyeji ni yule mtu ambaye anayetibu kwa kutumia mitishamba na dawa za kiasili, si ndio eh? Sasa kama utaenda kwa mganga wa kienyeji kwa kuhitaji tiba kutokana na dawa za asili, yani mitishamba, utapata na zitakusaidia. Lakini kama utaenda kwa njia nyingine, yani kwa ajili ya kuhitaji ushirikina na yakakufanikishia hilo swala, basi wewe na yeye nyote ni washirikina na moja kwa moja nyinyi bwana pita huku. Umenielewa eh? Sasa bwana, hapo alichokifanya kina bwana Kujua na Bi Kujua wao ni kumfata mshirikina ili mradi tu kuwasaidia kwenye nia yao ya ushirikina bwana. Basi baada ya kufanikisha zoezi lao bwana Kujua na Bi Kujua, asubuhi ya kesho yake ikabidi wafunge safari mpaka kwa mama yao bwana. Walipofika kwa mama yao wakamkuta mama na hali mbaya sana, ikabidi wamchukue haraka haraka na kumkimbiza hospitalini. Walipofika hospitalini, mama yao alipokelewa haraka haraka na kuingizwa kwenye chumba cha matibabu. Baada ya dakika kadhaa, daktari akawa ametoka na kuwauliza kama mmekuja peke yenu ama hakuna mtu mmekuja naye. Lakini wakati anauliza hivyo daktari, mara mjomba naye huyu hapa akawa amefika. Bwana Kujua na Bi Kujua akawa ametoka na kusimama pembeni na kumwacha daktari akiwa anazungumza na mjomba wao. Huku tena bwana Kujua na Bi Kujua akawa wanajadili yao, na wao wanasema sasa, unajua tumefanya uzembe sana, yani tumechelewa sana kuhangaikia li swala la mama. Kama tungelifanya siku nyingi lile ambalo tumelifanya jana, wala mama asingepata matatizo haya. Unaona mjomba kaja na uhakika hapa mjomba kaja kummalizia mama yetu, naelewa eh? Basi baada ya dakika kadhaa ikabidi mjomba awaite bwana Kujua na Bi Kujua na kuwaeleza jambo kama ifuatavyo bwana. Da. Kwa bahati mbaya nasikitika kuwaambia kwamba mama yenu amefariki dunia. Bwana Kujua hakuwa hata na uvumilivu, ikabidi aanze kumkunja shati mjomba wake na kumwambia, na uhakika wewe ndio umetuulia mama yetu, maana tulisikia hata ugomvi wenu ukiwa unaendelea kwamba wewe unasisitiza muuze nyumba na mama alikuwa anakataa. Sasa tuna uhakika kabisa hiyo nyumba ndiyo iliyomponza mama yetu. Sawa tu, kwa leo tunaweza tukakaa kimya, lakini nakueleza tu mjomba kwamba tukimaliza msiba basi na wewe jiandae tunakufa. Kwa bahati nzuri mjomba alikuwa na busara nyingi sana, hivyo yeye hakutaka kujibu chochote wala kuongea kitu chochote kibaya. Alichokifanya mjomba ni kuwachukua tu watoto wa dada yake na kurudi nao mpaka nyumbani na kufanya masuala ya mazishi, unaelewa eh? Basi bwana, siku hazigandi, hatima yake mwezi mmoja ukawa umekatika baada ya tukio la msiba. Baada ya tukio la msiba kupita, bwana Kujua na Bi Kujua ikabidi warudi tena mpaka kwa mganga wao yule na kwenda kumwelezea kwamba mama yetu ameshafariki, lakini nahisi sisi ni uzembe wetu tu, tumechelewa. Sasa tunachokihitaji hapa kuona ni kwamba tuna mjomba wetu naye anafariki, tusaidie kwenye hilo. Na yule mganga bwana hakuwa na iana, naye akawa ametoa dawa na kuambia hii dawa naomba mwende mkamwekee kwenye chai ama kitu chochote kile ambacho atakachokula mjomba wenu. Baada ya siku kadhaa na yeye atakuwa amefariki, si ndio eh? Basi bwana Kujua na Bi Kujua akawa amechukua ile dawa na kurudi nayo mpaka nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani wakafunga safari na kwenda kumtembelea mjomba wao, na Bi Kujua bwana akajifanya anampikia mjomba wake siku hiyo. Baada ya kumpikia mjomba wake na kumpa chakula, mjomba akawa amekula kile chakula bwana. Da. Baada mjomba kula kile chakula akawa analalamika tumbo linamuuma bwana, lakini Bi Kujua na bwana Kujua wakawa wanajifanya kama wamsikii hivi. Lakini wakati mjomba anaendelea kuwa katika hali mbaya, kwa bahati nzuri tu yani da, anaingia yule daktari ambaye alikuwa akimtibia mama yao kina Bi Kujua na kumkuta mjomba yupo katika hali mbaya sana. Daktari alichokifanya cha haraka ni kumfanyia vipimo na kuambia kina bwana Kujua, naomba haraka nileteeni maziwa. Akaletewa maziwa na kumpa mjomba, ndipo mjomba akapata unafuu kidogo. Baada ya hapo daktari ikabidi aseme kwamba mbona kama amekunywa sumu, imekuwaje sasa mjomba wenu anakunywa sumu? Ushaelewa eh? Ikabidi sasa mjomba aseme kwamba mimi sikunywa chochote zaidi ya chakula tu iki hapa ambacho amenipa mpwa wangu huyo hapo. De bwana eh. Daktari anakuja kugundua kwamba watoto wa marehemu walikuwa wanataka kumuua mjombao. Ikabidi wawaulize sasa ni kipi ambacho kinasababisha mnataka kumuua mjomba wenu? Kina Bi Kujua wakajibu kwamba yeye Huyo amemuua mama yetu tena kwa kumroga kwa uchawi kabisa, ili mradi tu alisi nyumba. Na sisi tulisikia maongezi yote wakati anagombana na mama yetu na kusisitiza kwamba anahitaji kuuza nyumba, mama yetu akawa anakataa. Sasa ikawa sababu ya yeye kumroga mama yetu mpaka amefariki. Daktari alicheka sana. Mwisho wa siku daktari anakuja kusema kwamba hilo swala la kuuza nyumba hata mimi nalijua, lakini hamjui sababu ipi ambayo ilikuwa inasababisha iuzwe hiyo nyumba. Mama yenu alikuwa na matatizo ya moyo ambayo alikuwa anahitajika ni lazima tu akafanyiwe matibabu nje ya nchi, na hakuna sehemu yoyote ambayo angekuwa na uwezo wa kupata pesa. Hivyo kaka yake akawa anasisitiza kwamba ni lazima wauze nyumba ili mradi tu dada yake akatibiwe, lakini dada naye akawa anakataa kuuza nyumba, anasema kwamba ni bora mimi nife lakini vizazi vyetu vipate sehemu ya kuishi. Ndio sababu ugomvi ukawa upo hapo kwenye swala la kuuza nyumba, kwamba kaka anahitaji nyumba iuzwe na dada ambaye ni mama yenu nyinyi anakataa nyumba isiuzwe. Shaelewa eh? Lakini swala la kusema huyu mjomba wenu amemroga mama yenu, hilo swala ondoeni kabisa katika akili zenu. Na mjomba naye ndo anakuja kugundua kumbe sababu za yeye kutaka kuuliwa na wapwa zake ni kwamba wanahisi kwamba yeye alitaka kumuua dada yake. Da. Mwisho wa siku mjomba naye anatamka kwamba basi mimi nawaomba kuanzia leo ile nyumba chukueni, ni yenu na sina shida naye hata kidogo. Nia yangu mimi ilikuwa ni kumnusuru tu dada yangu, na kwa kuwa dada yangu ameshafariki basi tu, yani sina lolote la kuongea zaidi na nyinyi. Bwana kujua na bi kujua anakuja kufahamu uzuri wa mjomba wao mwishoni kabisa, wakati mjomba naye ameshaamua kuwa mbali nao.